Usiku wa kuamkia Ijumaa hii, Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu alikuwa live kupitia Instagram page yake na alikuwa akizungumza vitu vingi sana, lakini kuna mambo ambayo aliweza kuyazungumza ambayo amepelekea ameweza kutukanwa matusi mazito sana katika mitandao. Hii ni baada ya kuweza kudhalilisha wanaume ambao aliwahi kuwa nao katika mahusiano. Watu wanatumia lugha hiyo ya kusema kwamba amewadhalilisha kutokana na kuja kuanika madhaifu yao ambapo walikuwa katika wakati wa faragha, kitendo ambacho kibinadamu watu wanakichukulia ni kitendo cha udhalilishaji na kusema si kitendo kizuri, kwa sababu kama ulikuwa na mtu katika mahusiano tayari mlikwisha achana, inakuwa inamata nini kuja kuanza kuzungumza yale madhaifu yake, kwa sababu hata wewe hauko perfect, una mapungufu yako. Akija kuyazungumza utajisikia vizuri. Kwa hiyo Wema akaweza kutukanwa matusi mazito sana. Hii ni baada ya Wema kusema kwamba wanaume ambao aliwahi kudate nao, kuna baadhi yao walikuwa wana uwezo mdogo katika kuweza kupeana raha wakiwa katika sehemu ya faragha, kitendo ambacho watu wanajiuliza tutakuamini vipi? Umeamua labda kumchafua mtu au imekuwaje? Nataka tumsikilize Wema katika kile ambacho alikizungumza, alafu nitarejea hapa kuja kuzungumza na wewe. Unazungumziaje hichi ambacho amekizungumza, lakini vipi mtazamo wa watu wa Instagram walivyochukulia kile kitendo kile?
Pia naweza kusema kwamba nimewahi kuexperience hiyo with wengi wenu mnamjua. I think ni mtu ambaye nimekuwa niko naye na ni mwanaume ambaye ameshai kunipa sana maisha hapa kati. I mean, eti hapa kati zamani sema, because wengi wenu hamjui, kwa hiyo atabaki kwenye mabano, lakini tu mnamjua kama ni mwanaume ambaye alishaikuwa kwenye maisha yangu and he treated me, he lavished me with the good life and everything and yeah. Lakini alikuwa na, nakumbuka mara ya kwanza it was something that alikuwa anaificha sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwanaume ambaye tunakutana and he won't even want to kiss me, sijui unanielewa. Atanipa tu mahela, atanipa tu mahela, atanipa tu mahela. Kwa hiyo iliendelea kuwa hivyo naweza kusema ilichukua almost 4 months, 4 good months. Ni mwanaume ambaye alikuwa hataki, yani nilikuwa mpaka nashangaa mimi, I'm like, nikaa namwambiaga hata dadangu, nikaa namwambia dadangu like, mbona huyu mwanaume ni tukikutana naye ni mtu ambaye ni atanipa tu hela, ataniletea zawadi, atanunulia hichi, ataniletea hichi, like he will lavish me with hapana, wewe sio PCK. PCK ni mpumbavu mmoja, achaneni na namuongelea, that is the person that I'm talking about. And ni mtu ambaye like nilikuwa na alikuwa anani lavish mimi, yes, with the good life. Alafu kabla hatujafika point, mi nilikuwa hata sijui, mi nilikuwa tunaona kwamba ni mtu ambaye he's just treating me good, he's just doing the things that he has to do. Lakini tukisema nitaambia kwamba baby, labda maybe let's go, twende maybe hata tuka chill, twende Hyatt for the weekend, twende maybe tusafiri for, ataniambia he's busy. Alikuwa ni ananikwepa, ananikwepa, ananikwepa. Alikuwa ni yuko tu ananipa maisha. Ikaenda almost 4 months, nikaona ay, jamani, sasa huyu itakuwa labda hela zake za madawa. I was actually thinking kwamba labda hela zake za madawa. Kwa hiyo nikaona kwamba mwenzangu, hebu let me give it a try. Na ilivyokuwa siku ile, nakumbuka alilewa sana, kaendelea kumfichia hiyo siri, lakini trust me, maisha yetu ya mapenzi hayakuwa yako mazuri, kwa sababu hata mi mwenyewe in one or another nilikuwa najisikia vibaya. Lately nimekuwa niko ni msiri sana kwenye maisha yangu ya mapenzi, nimekuwa ni msiri sana sana sana, na hata watu wanakuwa wana try kujua nani ambaye anatoka na Wema au nani ni mpenzi wa Wema. Wengi wenu mnatamani kujua shemeji yenu ni nani, nani ambaye ndo na share naye my heart right now and what not. Hapa katikati kama mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa niko kwenye mapenzi, nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa, and it was bad for me kwa sababu unajua ile like Kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni kinatakiwa kinaenda kutuunganisha wapenzi. Kama wewe una mpenzi wako, kitu ambacho kinaenda kukuunganisheni ni sasa, ikifika point, unafika point unampenda mpenzi wako, yes, alafu katika mapenzi yenu halafu mnafika kwenye ile sekta ya ku yenu, upende usipende itaathiri mapenzi yenu. Na mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wameathirika kwenye mapenzi just because mwanaume wangu amekuwa hawezi.
Kama ambavyo umemtazama Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu hapo alikuwa akiendelea kugusia jambo lake, na nadhani live yake ilikuwa ni kwa ajili ya kupromote hiyo biashara ambayo sijui amekuwa ni brand ambassador wa kuuza hizo dawa za hayo mambo, umeona. Kwa hiyo sasa katika namna ya kuweza kushawishi watu akajaribu kuhusisha historia yake iliyopita kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa naye katika mahusiano na mwisho wa siku yule mwanaume akawa hawezi kumtimizia haja zake vizuri kama Wema Sepetu ambavyo alikuwa akitaka kutimiziwa, na ni jambo ambalo lilikuwa limeshapita. Watu wanajiuliza kwa nini amekuja kulileta katika mitandao. Na nikwambie tu yule mwanaume baadhi ya watu wanamjua, kumradhi tumekata jina lake, kiukweli hatutoweza kuacha jina la mtu kwa sababu atakapokuja kutuuliza tuthibitishe tutakuwa hatuna uthibitisho. That's why tumetoa jina la huyo mtu aliyemtaja hapo. Lakini huyu mwanaume ambaye Wema amemzungumza hapo si yule future husband ambao watu wanamjua. Huyu ni mwanaume mwingine ambaye aliwahi kumpa maisha, na nakumbuka ndiye mwanaume ambaye alifanya Wema Sepetu na Kajala wakaweza kununiana, kwa sababu ndiye mwanaume ambaye alikuwa bwana wa Wema kipindi hicho, anatamba naye mjini. Na mwisho wa siku kilichotokea baada ya yule mwanaume kuibiwa na Kajala, Wema akawa ameachana naye, kwa sababu Kajala ndiye alimchukua kwa stori za mjini ambavyo huwa zinasema, kwa sababu hata chanzo cha ugomvi wa Wema na Kajala ni mwanaume. Ndio huyo mwanaume ambaye Wema amemuelezea hapo kwamba alikuwa hawezi kumfurahisha vizuri kama ambavyo Wema alikuwa anataka. Watu wanahoji kwa sababu Wema amesema kwamba si mmoja tu ambaye alikuwa akiwa hivyo katika mahusiano yake. Kataja wengine, kuna wengine amewamention tu, oh, mnajua juzi kati hapa nilikuwa nawaambia na mahusiano na nilikuwa natamani hadi kuingia kwenye ndoa, lakini yule shemeji yenu mambo yakawa hivi, mambo yakawa mabovu. Sasa watu wanajiuliza ni nani hapa, kwa sababu hapa katikati kipindi cha nyuma Wema alikuwa na yule jamaa yule rubani mweupe. Sasa watu wanajiuliza, sasa Wema hapa watu wakianza kutaja watu kwa sababu ndio ulikuwa nao katika mahusiano, utawalaumu? Na vipi kuhusiana na kitendo cha Wema kuweza kuwa na mention watu hivyo na kutaja kwamba walikuwa hivyo vitu ambavyo amevielezea yeye? Nadhani sijui tusemeje, nikataka kupata mawazo yako. Kwa wewe binafsi, unapoachana na mtu unaweza kutoka hadharani na kuja kuzungumzia madhaifu yake ya ndani, aidha mnapokuwa faragha kimaisha, labda hakuwa na uwezo mzuri au kitu gani? Unadhani ni sawa kwa watu ambao huwa wanawazungumzia wenza wao kwa mabaya pale ambapo wanaachana? Drop comment yako katika hili alafu tuambie, tutapita nayo. Lakini kiukweli Wema katika mitandao ametukanwa sana, yani ametukanwa mno mno mno. Watu wanasema kwa nini lakini Wema imekuwaje mpaka unakuja kujitokeza hadharani kuja kuanza kusema oh, mi fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi? Kwa sababu unapozungumza vile huyu fulani yu hai, unajua eh? Na Wema anasema kwamba unajua watu wengi hamumjui ndio maana nimemtaja. Sasa hivi kuna mitandao, asikwambie mtu, kuna yani watu wana Google. Juzi kati kuna peji moja huko Instagram ilikuwa ikisema watu kwa namna ya tofauti tofauti. Mtu anaandikwa pale, anaandikwa saa nyingine anaandikwa kwa mazuri, saa nyingine anaandikwa kwa mabaya. Mtu anatoka pale anasema ana mark lile jina, anaingia Google anaandika. Akishaandika pale yule mtu anakuja anamuona sura, ukute hata amewahi kumtokea au ukute labda hata ni mtu ambaye anamuheshimu tayari, pale yule mtu anaenda kumvunjia heshima. Kwa hiyo kitendo cha Wema kuja kusema kwamba fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, watu wengi hawajakipenda, na wengine wakawa wanasema kwamba yani Wema toka amepungua mwili wake, akili yake sijui imekuwaje tu maskini. Katika mitandao watu wanasema hivyo, wengine wanasema Wema hujatumia ubinadamu, kama unaitaka tena Segerea, kwa sababu mtu anaweza kukufungulia kesi, si ndio? Mtu anaweza kukufungulia kesi kwamba ulienda katika mtandao wa Instagram ukamsema kwamba yeye alikuwa si hakufurahishi.
Sawa, ni mambo ya furaha yanawahusu wewe na yeye, lakini vipi tena unakuja kuanza kusema oh, alikuwa hivi alikuwa hivi? Unajua mambo mengine ni mazito kuyazungumza, lakini kwa watu wazima nadhani tutakuwa tunaelewana, na Neema pia tunaangaliwa na watu wazima, si ndio? Sasa Wema akawa ameweza kuelezea vile kitendo ambacho ukijiuliza sasa kibinadamu, yani kwa nini ukasema dhaifu ya mwenza wako kwenye mitandao? Tunaelezeaga makosa fulani, amenikosea kitu hichi, labda unataka ushauri kwa mtu, si ndio? Fulani bwana, mimi amenikosea kitu hichi hichi na hichi hichi na hichi na hichi, nadhani unaweza ukanishauri nimsamehe au aje, lakini huwezi kusema kabisa unajua fulani alikuwa hivi na wewe umefundwa nini Wema? Watu wanasema kwamba makungwi wajitokeze wamchukue Wema wakamkalishe, kwa sababu hapana, ile live yake ya jana kwa waliobahatika kuiona hapa tumekuletea tu kidogo, lakini kiukweli alifunguka mambo fulani mazito sana. So drop comment yako tuambie kwa upande wako unalichukuliaje jambo hili katika kitu hichi ambacho Wema Sepetu ameweza kukielezea katika mtandao wa Instagram, na moja kwa moja kuonekana kwamba amefanya defamation, amedhalilisha wanaume ambao aliwahi kuwa nao katika mahusiano. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.